Nawashukuru kwanza waandishi wa habari kwa sababu mmejumuika kwa wingi. Unajua umuhimu na uzito wa mechi yetu. Hivi karibuni nimerudi kutoka Cameroon, na nilivyokuwa kule na viongozi wa CAF tunaongelea Super League, nimegundua kwamba Simba ni dude kubwa mno. Simba inapoongeleka kule nje ni kimataifa zaidi. Simba inapoheshimika kule nje ni kubwa kuliko vilabu vingine. Tunapewa heshima ya kipekee, tunaalikwa kwenye vikao maalum, tunakuwa na treatment ya kipekee kwa sababu najua umuhimu sio tu wa klabu ya Simba, umuhimu wa washabiki wa Simba. Director wa competitions, ningependa kutoa ufafanuzi, alikuwa ananionyesha takwimu za washabiki kuingia uwanjani kwenye mashindano ya CAF Interclub competitions in the past 5 years. Simba's number one Afrika nzima. Leo hii paka wanaanza kutaja media officer wetu, vijana wetu. Wanasema huyu kijana amepost hivi, amefanya hivi. Wanafuatilia paka wafanyakazi wetu wanafanya kazi gani, profile yao. Hivi karibuni ulimtangaza msemaji. Ndio unajua ukubwa wa Simba. Vilabu vyote wanatufuatilia. Vilabu vingi walikuwa naomba understudy kwa sababu wanaona kuna jambo linafanyika hapa Tanzania. Na Simba kila mwaka inaongeza thamani, sio kifedha tu, the social currency ya hii brand inaongezeka. Tunapoelekea mechi ya Jumapili, tuna jambo ndogo na kubwa leo ya kuzindua. Mwaka jana tulikuwa na mazungumzo na mwenyekiti wa bodi ya watalii Mheshimiwa Jaji Mihayo, Thomas Mihayo, pamoja na Mheshimiwa Waziri wa Utalii Dr. Damas Ndumbaro. Vipi Simba tunaweza kusaidia taifa letu? Vipi Simba tunaweza kuwakilisha taifa letu vyema? Tunaenda kwenye mashindano ya kimataifa, na bahati nzuri au mbaya, msimu huu utaona kuna watu wengi wanaweza kuangalia mechi kupitia channel tofauti. Kuna partner wetu Azam TV, kuna makampuni mbalimbali, sio tu hapa Tanzania, nchi mbalimbali. Hivi karibuni nimeona MultiChoice wamesign na CAF. Nimeona juzi kulikuwa na press conference ya StarTimes, kwa sababu kila mtu anafuatilia hizi mechi. Na kulingana na ukubwa wa viewership ya CAF Confederation Cup na mashindano ya CAF, tuliona ni vyema kama klabu ya nyumbani tupeperushe bendera ya nchi yetu kwa namna nyingine. Tuendeleze kile ambacho tulianza msimu uliopita. Ningependa nimkaribishe mwenyekiti wa bodi ya utalii Mr. Thomas, Judge Thomas Mihayo, atoe ufafanuzi as to why leo Simba tuko pamoja na umuhimu wa mechi ya Jumapili, na leo tutatoa salamu kidogo ya bodi ya utalii na kitu ambacho tutaanza kuzindua. Karibu Mheshimiwa Jaji.
Wanatufahamu Waziri Ndumbaro ni mwanachama wa Simba Sports Club, mimi ni mwanachama, nilisimamia mchakato wa kuleta mabadiliko Simba, lakini tulivaa nguo ambazo watu wengi walishangaa, na kuna mmoja akaniletea message ya kwamba unataka kunipa pressure kwa sababu tulivaa nguo za Young Africans. Lakini tulivaa hivyo kwa sababu ya maslahi mapana ya taifa, kwamba walikuwa ni mabalozi wetu katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo Simba Sports Club sasa hivi ni mabalozi wetu katika mashindano ya kimataifa. Wanatangaza taifa lao, taifa la Tanzania, hasa katika kutumia jezi wanapoandika Visit Tanzania. Imekuwa na maslahi mapana na makubwa sana kwa upande wa utalii wa Tanzania. Kwanza, utalii wa ndani. Tumekuwa tukihangaika huko nyuma sana utalii wa ndani. Wa Tanzania wengi walikuwa wanafikiri huko nyuma kwamba utalii ni kwa wazungu peke yao. Lakini baada ya kuweka nguvu sana kutangaza utalii wa ndani na kutumia michezo, Visit Tanzania, wananchi wanaanza kuhamasika. Kwa locals tu wa Tanzania wenyewe wameanza kuhamasika sana. Na kwa mara ya kwanza mimi nimekuwa board chair wa TTB kwa miaka 6 sasa, karibu namaliza muda wangu, lakini ni kwa wakati wa pekee, wakati wa Christmas hoteli zote Kilimanjaro, Ngorongoro, Tarangire zilikuwa zimejaa na 90% walikuwa ni Watanzania. Wamehamasishwa na nani? Mpira. Mpira umecheza sana kuhamasisha watu kama kwamba hawa vijana wetu wanatangaza taifa letu, sisi kwa nini tusiende kuwapa moyo? Kwa hiyo imetupa hamasa kubwa sana. Halafu kwa wageni ambao wanatoka Afrika, tumeona ongezeko la watalii kutoka Afrika kufuatana na kama alivyosema mtendaji mkuu kwamba sisi hapa kwa sababu tunaona, si tunao pamoja hapa tunaona hujui umuhimu ukubwa wa kitu mpaka pengine utakapokuwa mbali nacho, ukiwa nacho huwezi ukajua. Wale watu wa nje wanavyoiona Simba, na kwa kawaida unapoona kitu unachokipenda utapenda kwa mambo ambayo kile kitu kinafanya, na watu sasa wanatembelea Tanzania kwa wingi. Tutakapotoa takwimu zetu, tuna hakika tutakapotoa takwimu zetu za mwaka huu wa mwaka huu 2021, I mean 21 22, tutajua tumeanza kuona mabadiliko makubwa, lakini ni kwa sababu watu wanakuja kuiona hii Simba ni nini, hii Simba ni timu gani, hii Simba ikoje, hii Simba ni nini, kwa nini tusikopi mambo yao na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mimi niko hapa. Kwa hiyo jamani, ndugu wenyewe watu wanahabari, mimi sijawahi kuona mkusanyiko wa vipaza sauti vingi namna hii toka nimezaliwa. Kwa hiyo niwaombe, pamoja na yote ambayo tunaenda kuyafanya, pamoja na kushangilia timu yenu, vile vile mpende nchi yenu, mtembelee vivutio tulivyo navyo, muone maajabu ya Tanzania ambayo wengi wenu hamyajui. Wengi wenu hampendi sijui, au mnakuwa sijui, lakini nawaomba sana mtembelee muone vivutio vyetu. Lakini kikubwa cha yote, unapovaa jezi ya timu yako ambayo imeandikwa Visit Tanzania, maana yake ni kwamba unatangaza utalii wa Tanzania. Mimi sasa niko tayari kwa ambalo wameniitia kuja kulifanya, lakini kwa maslahi ya utalii wa Tanzania na waalika jamani, mambo ya utalii ni mambo mtambuka, ni mambo ambayo yanatuletea fedha za kigeni, lakini kwa Watanzania wenyewe ni mambo ambayo yanatuletea fedha nyingi za kutosha. Asanteni sana.
Asante mame. Na logo mpya ya Visit Tanzania. Na logo hii tumekaa na Mheshimiwa Waziri, tumekaa na wataalamu wa utalii kuangalia vitu vyote ambao Tanzania tunajulikana. Mambo ya bahari, Serengeti, Kilimanjaro, vyote vipo humo ndani. Tukionyesha ile nyeupe pia ili watu waone Tanzania.
Watu
Yes, na ya mwisho. Na zote kuanzia kesho zitapatikana kwenye duka ya Vunja Bei pamoja na duka ya Sandaland. Na utaona vijana wetu Jumapili watakuwa wanavaa jezi yao mpya ya Visit Tanzania, na tuna mechi 6 kwenye group stage na zote tutakuwa navaa jezi ya Visit Tanzania. Tungependa washabiki wetu, wanachama wetu, wapenzi wetu, Jumapili tunataka kuona kila mtu amevaa jezi ya Visit Tanzania.
Sio angeshika moja, Chaki angeshika moja.
Na yule.
Hata wanahabari mnaruhusiwa kumiliki jezi nzuri, sione noma. Tayari eh?
Asante, nafikiri tumemaliza.
Asanteni, nadhani on our part tumemaliza jukumu letu. Kama
Jamani, kama kutakuwa kuna maswali lakini.
Mazuri, asante sana.
Swali la kwanza, kama nilivyosema, kitakwimu tunaona watalii kutoka Afrika wanaongezeka, na kama nilivyosema hata watalii wa ndani, ambapo tunajua kwamba kampeni ya Visit Tanzania ilikuwa inawahusu hata wa ndani, japokuwa wako Tanzania. Visit Tanzania maana yake ni kwamba uende kwenye mbuga, sio Visit Tanzania kuja kujifungia kwenye hoteli, uende kwenye mbuga, uende kwenye vivutio vyetu. Hata wa ndani wameongezeka. Nimetoa takwimu ya kwamba kwa mara ya kwanza hatujawahi kuona wakati wa Christmas. Nilisema mimi nimekuwa mwenyekiti kwa miaka 6 TTB. Hatujaona wakati wa Christmas hoteli zote zimejaa, Serengeti, Ngorongoro, Tarangire, Mikumi zote zimejaa, na 90% nilisema ni Watanzania. Jambo ambalo ni kwamba wamehamasika sana. Takwimu za kimataifa ikihusisha pamoja na takwimu kutoka sehemu zingine za Afrika huwa zinatoka kwenye mwaka wa fedha. Sasa mwaka wa fedha wa 21-22 tutazipata baada ya mwezi Juni. Sasa tukitoa takwimu zitakuwa zinaanzia mwaka wa 1920-21, jambo ambalo haitakuwa sahihi. Wewe umeulizia, je, toka tumeanza utalii wa michezo hasa kwa kutumia vilabu vyetu vinavyoenda kuiwakilisha Tanzania kwa kuvaa jezi zetu tumeongezeka? Ndio nakupa jibu hilo. La pili ni la mazungumzo kati ya Simba Sports Club na TTB. Wakati utakapofika, utakapoiva, utapata majibu. Asante sana.
Kwa maana kwamba mfikiri kuna kitu kipo, mtatuambia muda ukifika pale.
Muda ukifika mtakwambia, mtaona tu, kwa sababu vitu vyote juu ya meza. Kwa sababu umesema swali lako, umesema kwamba ile swali la umeulizaje ile swali? Hebu rudia.
Yaani ilikuwa msimu wa kwanza ilikuwa bure, Simba ilikuwa na kwa safari hii vipi? Kama watu wanaongezeka, ndio maana mnapata chochote kitu au vipi?
Mwaka jana Simba Sports Club iliona itoe zawadi kwa Watanzania kwa kutangaza bila kulipwa fedha. Kuna uwezekano wakasema tutatoa kwa miaka 2 au 3 au 4 kufuatana wao watakavyoona ya kwamba inafaa. Na kama nilivyosema, ni mambo ya mazungumzo, tutazungumza basi tuendelee na kufanya nani. Lakini kama hatungekuwa tunaona faida, hatungefanya mwaka jana halafu tukafanya na mwaka huu. Asante sana.
Asante.
Asante.
Nasibu kuhusu malengo ya klabu kwenye mashindano ya kimataifa.
Okay.
Ni kweli tulitaka kufika quarter finals ya CAF Champions League na kutolewa iliturudisha nyuma kidogo, but Mwenyezi Mungu alitupa njia nyingine ya Confederation Cup. Malengo yetu kwenye Confederation Cup ni semi-finals. Tumemwambia mwalimu alivyofika, tunataka kuingia kwenye semi-finals. That is the minimum. Minimum. So sisi tunasubiri, najua mwalimu amejipanga. Unaona benchi la ufundi wanahangaika sana na analysis, tunapata wachambuzi na watu wa nje wanatusaidia kwa sababu wanajua muhimu. Malengo ya club yako pale pale. Number 1, ubingwa. Number 2, FA Cup. Number 3, semi-finals of Confederation Cup. Ndo target zetu. Msimu bado inaendelea, nadhani imechangamka kidogo, tutasubiri. Na Confederation Cup tunaanza. Tulifanya mechi yetu ya mwanzo mwezi wa 12 na saizi tumeingia kwenye group stage. So tusubiri mechi ya Jumapili na kwenda mbele. Mechi itakuwa ngumu, but mimi naamini timu yetu ni nzuri, timu yetu ni bora, sio tu Tanzania. Naona tuko kwenye high level in Africa na tuna nafasi kubwa hata kupata kombe, but target ni semi-final. Asante Nasib kwa swali.
Tulikuja na slogan ya One Team One Dream. Tunaifanya hii ni slogan ya msimu na itakuwa ni formula yetu tunapoanza msimu ambao tunapofungua msimu, kwa maana kuna Simba Day, tuna come up na slogan ambayo tunakuwa tunaitumia kwa msimu mzima. Kwa hiyo tunatumia One Team One Dream, lakini kwa kipekee kabisa tumeamua kuihuisha, kuikumbusha. Unajua kuna kizazi kipya cha mashabiki wa mpira wa miguu, wanashabikia lakini pengine hawafahamu moto wa klabu.
Kwa hiyo msimu huu pamoja na kuwa na one team one dream, lakini kuelekea kwenye mechi hii tunasema nguvu moja. Kwa hiyo ndio kauli mbiu yetu ambayo tunaingia nayo kwenye mchezo dhidi ya Assec Mimosas. Kwa hiyo kila mwana Simba wakati ananunua tiketi afahamu kabisa Simba nguvu moja. Ratiba, wapinzani wetu wanakuja leo, watafanya wapi mazoezi na nini? Hilo si muhimu sana kwetu kwa sababu sheria zimebadilika siku hizi za CAF. Mtu ama mgeni anaingia kwenye nchi, kila kitu anajifanyia mwenyewe, lakini tunachofahamu ni kwamba siku moja kabla ya mchezo, kwa maana ya Jumamosi saa 10 kamili watafanya mazoezi katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini asubuhi yake kutakuwa na mkutano kati ya makocha wa Assec Mimosas dhidi ya pamoja na makocha wa Simba Sports Club. Natumai yamekwisha yote, eh?